Naitwa Eric Nyoni, ni mkuu wa TAKUKURU wa wilaya ya Ikungi. Nataka niwaeleze wananchi wa Ikungi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inafanya kazi kikamilifu. Kwa hiyo wale wananchi wote wenye tabia ya utapeli kwa ajili ya kuwatapeli wananchi wa Ikungi, hilo swala liishe na hiyo tabia isirudiwe tena. Serikali ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikiangalia na ikitetea haki za Watanzania.
Naam. Naam.
Kwa hiyo TAKUKURU pamoja na majukumu yake ni kuhakikisha kwamba inaokoa mali na fedha ambazo zinatoka serikalini ambazo zilitumika tofauti, lakini vile vile na mali za wananchi ambao wamedhulumiwa.
Naam. Naam. Ndio.
Hivyo leo tupo hapa kwa sababu ya kuhakikisha huyu mama anaitwa Pendo Jumanne ambaye alidhulumiwa ng'ombe wake wanne na mwananchi ambaye anaitwa Edward Francis.
Ndio. Naam, naam.
Walidhulumiwa ng'ombe wanne. Huyu mama anaishi peke yake, yeye na familia yake, hana mume.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa sababu ya madhaifu haya, bwana Edward Francis akafanya ujanja wa kumdhulumu.
Naam. Ndio, ndio.
Sasa huyu mama na kijana wake ambaye anaitwa Matayo Abdalla walikuja ofisi ya TAKUKURU. Kwa hiyo TAKUKURU baada ya kufanya uchunguzi tukabaini ni kweli kwamba ng'ombe hao walidhulumiwa, na sio ng'ombe tu, ni ng'ombe pamoja na mbuzi wawili.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumefanya uchunguzi tukabaini ni kweli, tukawaita viongozi wa kijiji kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji cha Matare na mtendaji wa kijiji cha Matare pamoja na mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kisiwani. Kwa hiyo tukawaita tukakaa nao pamoja na mtuhumiwa kwa maana ya Edward, akakubali kurudisha hao ng'ombe wanne pamoja na mbuzi wawili.
Naam. Labda kwa taarifa tu, hizo ng'ombe zote na mbuzi wamepatikana au bado kuna chenga chenga au zimeshapatikana zote?
Yule bwana Edward amekiri kwamba ng'ombe wote wapo. Kwa hiyo kwenye zizi hili tumepata ng'ombe wawili, anatupeleka kwenye zizi lingine ili kwenda kuchukua hao ng'ombe wengine wawili pamoja na mbuzi.
Naam. Naam. Naam.
Naishukuru sana serikali ya kiongozi wetu Magufuli, maana wamefanya kazi hii nzito sana kunisaidia mimi. Yani nimetelekezwa na mume wangu zamani, na ng'ombe wangu hawa nimewapokea kwa siku ya leo. Naishukuru sana TAKUKURU ya wilaya Ikungi. Muendelee kufanya kazi hii kwa kusaidia maskini. Mpaka sasa ninashukuru kwa hayo.
Serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya yaliyofanyika, waendelee kufanya kwa wengine zaidi wanaoonewa.